Sasa kwanza kabisa natumia nafasi hii, nimeongea na Brigedia Hassan Bena na Meja Msaka hapa, meneja wa shamba. Natumia fursa hii kuwaambia mimi binafsi kama mtu ambaye naijua historia hili shamba, leo ni siku ambayo nimefarajika sana sana sana. Nimefarajika sana kwa sababu nimeona kwamba serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan imedhamiria kuwatumikia Watanzania wake na kufanya mambo makubwa. Kwa hiyo hawa mabwana, nikikwambia uhalisia kwa miaka 15 ile iliyopita kwa inalimwa sio ekari 500 sio. Sasa leo hapa wanalima ekari 3,500 ambazo sio ndogo, lakini wameweka mwakani walime ekari 5,000, mwaka kesho kutwa walime ekari 7,000. Kwa shamba ambalo lilisuswa likaachwa, huwezi kulivamia ukasema yote utalima 7,000 kwa siku moja. Hapana, wanajenga na uzoefu kugundua pia ni mambo gani ambayo yatawakwaza huko mbele ya safari na nini. Kwa hiyo imani yangu ni kwamba kwanza mkakati wanaopanga ni mkakati sahihi. Pili, namna ambavyo wamejipanga kwenda kupambana na changamoto watakaozikuta humu ndani pia ni sahihi. Lakini la tatu ambalo ni kubwa zaidi ni masuala ya uwekezaji. Na hilo nimeongea nao na nimewaambia watengeneze mpango mkakati wa namna ya kuendeleza ekari 10,000 za shamba hili kati ya ekari 12,000. Hapo watakuwa wamefika sehemu nzuri. Na katika mkakati huo wasiogope kuwekeza. Vifaa vilivyokuwemo humo ndani ambavyo vimekaa na ambavyo tumekwenda kuvishuhudia kule karakana, kwa ujumla wake vifaa vyote hivi ili kuweza kuendesha shamba hili kwa ufanisi unaotakiwa, mimi nataka kukuhakikishia kwamba bila kuweka labda dola milioni 50, dola milioni 60 huwezi kutoka hapa. Sasa hizo ni bilioni 100, bilioni 100 na ngapi? Mabenki ya Tanzania yanayo. Mabenki ya Tanzania yanayo hiyo pesa. Kwa hiyo nimewasihi hao mabwana Meja Msaka na wenzake waende wakaandike andiko linaloonesha kwamba shamba hili linahitaji uwekezaji wa namna fulani ili liweze kuzalisha kwa tija ya namna fulani, na shamba hili baada ya kuzalisha, kwa mfano ukisema unalima ekari 10,000 za mpunga, unatakiwa upate tani 40,000 za mpunga kwa uchache. Tani 40,000 za mpunga thamani yake ni shilingi ngapi? Wasiogope kutafuta hizo rasilimali fedha na rasilimali zingine zitakazowezesha kuendeleza hili shamba kwa kile kiasi kinacho stahili yake. Yaani shamba hili sio stahili ya eka moja kutoa gunia 8 au 10, hapana. Shamba hili stahili yake minimum umekosa kabisa ekari moja gunia 30.
Leo tumebahatika kutembelewa na mkuu wa mkoa wetu wa Morogoro. Kiukweli tumefarijika sana na ujio wake kwa sababu ametutia moyo, ametupa matumaini na ametupa pia maelekezo. Yale maelekezo yote aliyotupa tutaenda kutekeleza. Sisi kama SUMA JKT tuna mpango endelevu wa kulitumia shamba hili. Kama tulivyosema, shamba lina ekari 12,000. Kwa hiyo hatuwezi tukaingia mara moja na kuzilima zote 12,000. Mpango wetu wa kwanza ulikuwa ni wa mwaka 2021 2022 ni kulima ekari 2500. Mpango huu tumeutekeleza. Sasa hivi tupo kwenye awamu ya pili ambayo 2022 2023. Mpango ni kulima ekari 5500. Tumeshaanza kwa kulima ekari 2000 za mpunga na kama mnavyoona shambani, lakini pia kuanzia mwezi huu wa sita tunaenda kuanza tena kulima ekari 3500 za mahindi, ambapo ndani kutakuwa na mahindi ya chakula na mahindi ya mbegu. Awamu ya tatu itakuwa 2023 2024 ambapo tunaenda kulima jumla ya ekari 9000 na awamu ya nne 2024 2025 pale tutaenda kulima ekari zote 12,000 sasa, kwa maana ekari 7,000 kwa mahindi na ekari 5,000 kwa mpunga. Jumla yake tutakuwa tumefikia ekari zote 12,000. Kwa sasa uzalishaji wa mpunga ni wastani. Wastani kwa maana ya kwamba tupo kwenye kuzalisha gunia 15 kwa ekari. Lakini matarajio yetu na ndoto yetu ni kuweza kufika gunia 20, 30, 40 kama maelekezo yalivyotolewa. Na hayo yote tutafika tu kwa kutumia kanuni bora, kwa matumizi sahihi ya viuatilifu na mbolea. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho tunaenda nacho. Tumeanza kwa hizo magunia 15 kwa ekari, tunaenda mbele, tunaamini tutafika pale ambapo tunatarajia kufika, ili tuweze kufika gunia 30, 35, gunia 40 kwa ekari moja.